Naam, katika kile kipindi chako cha matukio Afrika na dunia nzima, leo hii jicho letu linaanzia kule Tanzania, moja kwa moja pale jijini Dar es Salaam, ambapo polisi nchini Tanzania jijini Dar es Salaam wamesema kwamba wameweza kuwanasa panyarodi waliolipiza kisasi. Jeshi la polisi Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 23 kwa vitendo vya kihalifu panyarodi kwa jina maarufu kutoka mitaa tofauti tofauti. Baadhi ya waliokamatwa wakidai walifanya tukio hilo la unyang'anyi ili kulipa kisasi cha mwenzao aliyeuliwa na wananchi wenye hasira kali kwa tuhuma za kujihusisha na wizi. Waliokamatwa wengi wana umri wa miaka 13 hadi 24 wakituhumiwa kujihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha, mapanga na visu, kuvunja nyumba usiku, kujeruhi, kuiba vitu mbalimbali maeneo ya Kitunda, Mwangati, Ilala, Kinondoni, Kunduchi, Mtongani na Tegeta. Hivyo panyarodi 17 hao wameweza kusomewa mashtaka 8 pale mahakamani. Kundi la vijana 17 wanaotuhumiwa kuwa kwa uhalifu maarufu kwa jina la panyarodi wamefikishwa mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia mapanga na kusomewa mashtaka 8. Waendesha mashtaka wamedai watuhumiwa hao na wengine ambao wanatafutwa pamoja walitenda makosa Aprili tarehe 24 mwaka 2022 maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa wote walikana mashtaka hayo, ambapo hakimu ameahirisha shtaka hilo hadi Mei 27 mwaka 2022. Watuhumiwa wamepelekwa rumande kwa kuwa makosa walioshtakiwa nayo hayana dhamana. Na tukibakia hapa hapa nchini Tanzania, ambako kwenye upande wa sheria tuna hili sakata la waziri mkuu amesema kwamba tunaongeza mahakama zinazotembea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ongezeko la mashtaka limekuwa kubwa na kuweka wazi kuwa hiyo inachangia mahakama zilizopo kutokidhi mahitaji na kutoa huduma kwa wenye mahitaji. Ndiyo maana serikali imeweka mpango wa kuongeza mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Amesema mahakama hizo zinazotembea zinatakiwa kununuliwa kwa wingi ili ziende zikatoe huduma katika wilaya zote hadi kwa wananchi wa vijijini, wasitumie gharama kubwa ya nauli kwenda kupata haki zao za kisheria. Ununuzi utafanyika baada ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kuweza kupitishwa. Na jicho letu likisalia hapa hapa nchini Tanzania upande wa siasa, huyu ni Mbowe asema waliofukuzwa Chadema waache mambo ya kiuni. Kufuatia baraza kuu la Chadema kutupilia mbali rufaa ya wabunge 19 wakiongozwa na Halima Mdee, kauli ya majibizano bayana ya pande mbili zimeendelea kutolewa, huku mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akiwaambia waliofukuzwa kuwa waache mambo ya kiuni. Mbowe amesema tumesikitika kuwapoteza wanachama 19, lakini imebidi maamuzi ya kuwafukuza yafanyike tangu mwaka 2020 katika kikao cha kamati kuu. Ameongeza baraza kuu limekutana leo Mei 11, 2022 na kutoa maamuzi ya mwisho. Kura zimepigwa mbele yao na wameona kila kitu, waache mambo ya kiuni. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule nchini Marekani kwenye uhuru wa habari, ambapo UN imeweza kulaani mauaji ya mwandishi wa Al Jazeera yachunguzwe. Baadhi ya mauaji ya mwandishi Shireen Abu Akleh mwenye umri wa miaka 51, raia wa Marekani mwenye asili ya Palestina. Tamko la kulaani vikali tukio hilo limetolewa na Umoja wa Mataifa UN na Marekani wakisisitiza uchunguzi ufanyike. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema Kifo hicho ni shambulio kwa uhuru wa vyombo vya habari na uchunguzi lazima ufanyike haraka na uwe wa kina ili wanahusika wawajibishwe. Kauli iliungwa mkono na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Shirin alipigwa risasi licha ya kutambulika kuwa ni mwandishi alipokuwa akiripoti kuhusu operesheni ya jeshi la Israeli katika mji wa Jenin kule Palestina. Nayo Korea ya Kaskazini yathibitisha kisa cha kwanza cha COVID-19. Korea Kaskazini imethibitisha kisa cha kwanza kabisa cha COVID-19 na vyombo vya habari vya serikali vimetaja hali hiyo kuwa dharura kuu ya kitaifa. Sampuli zilizokusanywa katika mji mkuu wa Pyongyang kutoka kwa kundi la watu waliokuwa na homa ya mnamo Mei 8 zimebainika kuwa na kirusi cha Omicron. Kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong ametangaza marufuku kutoka nje katika miji yote. Pia ameagiza usambazaji wa vifaa tiba vilivyohifadhiwa kwa matumizi ya dharura ya corona virus tangu mwaka 2020. Nayo Afrika Kusini ya rekodi maambukizi mapya 1117. Afrika Kusini imerekodi maambukizi mapya 1117 ikiwa ni mara ya kwanza taifa hilo linaripoti visa vipya zaidi ya 10,000 tangu Januari, na mamlaka zinazoonya kuhusu wimbi la tano la maambukizo. Nchi hiyo imerekodi visa na vifo vingi zaidi barani Afrika, na wataalam wanakadiria wimbi la tano linaweza kuanza Mei au Juni. Asilimia 45 ya wananchi wamepata chanjo kamili na takribani 50 wamepata angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya virusi vya korona. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule Sri Lanka ambapo magari ya wanasiasa yachomwa moto. Wakati maandamano na vurugu vikiendelea kutokana na hali ngumu ya kiuchumi kwa wananchi, inadaiwa baadhi yao wameelekeza hasira zao kwa kuharibu mali za wanasiasa, hasa familia ya Rajapaksa ambayo inatawala nchi humo. Mitandao ya Sri Lanka imeripoti kuwa magari ya wanasiasa, hasa watoto wa familia ya Rajapaksa, yamechomwa moto na mengine kutumbukizwa kwenye maji. Baadhi ya magari ni Rolls Royce, Lamborghini, Ferrari na McLaren. Na tukirudi katika siasa, tukiangalia huyu Ndugai asema sijakumbuka uspika, nina amani, haya ni mapito. Mbunge wa jimbo la Kongwa Job Ndugai akizungumza kuhusu kujiuzuru uspika amesema Mungu anatarajia, nina amani, pia nawapenda viongozi wangu wa kitaifa, niwahakikishie hakuna sintofahamu kati yangu na viongozi wangu wala chama changu, ni mambo ya mitandao tu. Kuhusu kutogombea tena ubunge, Ndugai amesema kuna watu ni kawaida yao wakiona kitu cha Ndugai lazima wapotoshe hilo jambo. Hilo jambo jimboni kwangu wanalijua, nilichofanya ni kuwakumbusha tu wito wangu, tuwe na upendo, sio kila jambo kupotosha, unafiki na kutochonga enisha.